Wayahudi hapo zamani walikuwa wana kalenda mbili, kalenda ya kiraia yaani kifalme na kalenda ya kimungu. Kalenda ya kiraia ilitumika kwa mambo ya kifalme, utawala, hesabu ya siku za kuzaliwa na mikataba. Kalenda ya kimungu ilitumika kwa matukio ya kiroho ambayo Mungu aliwaamuru Waisraeli wayatimize, mfano sikukuu na majira mengine ya kiroho. Sasa kwa mujibu wa Biblia, mwezi wa 9 unaitwa mwezi wa Kisleu. Huu mwezi kwenye kalenda ya kifalme ni mwezi wa 3 wa mwaka, lakini kwenye kalenda ya kimungu ni mwezi wa 9 wa mwaka. Sisi tunauangalia mwezi huu kwa mujibu wa kalenda ya kimungu, maana ndicho kinachotuhusu. Anyway, sipo hapa kuhubiri kuhusu kanisa wala mambo ya kiroho, ila nipo hapa kuhubiri mazuri ya Fountain Gate Academy Tanzania kupitia FGA TV. Mimi ni Ruqayya binti wa Mbugita. Utakayoona leo kupitia Azam Sports 1 HD yanahusu siku 26 za pre-season kwa Fountain Gate FC pale Morogoro, mapando na mavuno yaliyopatikana mkoani humo. Na utasikia tambo za mmoja wa viongozi wa timu hiyo baada ya kuridhishwa na kazi kubwa iliyofanywa wakati wa maandalizi. Nao Fountain Gate Princess wameanza na gia ya juu kwenye maandalizi ya kuusaka msimu mpya wakiwa kwenye ardhi yenye ukame Dodoma. Kids Soccer Program sasa ni Levels to Levels inajiandaa kuandika historia kubwa nchini, na Fountain Gate Schools Dodoma ilipokea ugeni mkubwa kutoka Nigeria. Na tunayo hadithi tamu ya kijana muuza mayai kwenye kipindi cha leo. Tukutane saa 4:30 usiku wa leo pale Azam TV. Wiki iliyopita tulikujuza juu ya safari yetu ya kusaka michezo ya kirafiki nje ya Morogoro. Hapo ilitulazimu kusafiri hadi Dar es Salaam baada ya kumaliza kwa ziara yetu ya siku takribani 3 jijini Dar es Salaam, ambapo iliambatana na michezo miwili ya kirafiki. Timu ilirejea Morogoro kwa ajili ya kuhitimisha wiki zetu 3 za pre-season tukiwa mkoani humo. Ratiba yetu ya mazoezi iliendelea kama kawaida, huku kukiwa na mpango mwingine wa kucheza mechi ya mwisho ya kirafiki tukiwa kwenye kambi hiyo. Na mbele yetu kulikuwa na ratiba ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Kigulunyembe pembezoni mwa milima ya Uluguru Agosti 2. Ulikuwa ni mchezo wenye ushindani na kila timu ilionyesha ni kwa kiasi gani imejiandaa vizuri, na hata baada ya mchezo huo kumalizika, kila timu ilifurahia matunda ya kilichotokea ndani ya dakika 90 bila kujali matokeo ya mchezo wenyewe.
Say like the other day, you never that thing that day again, say me dey. As they come Lagos pass, Jesus come forgive us, all of us. Because of that, he dey punish us before. He no allow us, he no allow he dey play, but he no allow us to play matches, all of that. You understand? But due to what that man is saying, so we no let this man for Lagos. We no let this man. So
Maandalizi yetu ndani ya Morogoro yalikuwa mazuri, wachezaji waliyapokea vizuri na hata viongozi waliridhishwa na ubora na kujituma ambako wachezaji walikuonyesha kwenye kipindi chote ambacho tulikuwepo mkoani hapo. Moja kati ya watu ambao walishindwa kuficha hisia zao baada ya kuona timu imeimarika ni pamoja na mtunza vifaa wa timu yetu Khatibu Ali maarufu kama Bambucha. Bambucha ni nyota wa zamani wa Arusha Miti FC, Pasha Wali FC, Tejo Rangers na klabu nyingine nyingi alizowahi kutamba nazo akiwa kama mshambuliaji. Mzee huyu licha ya kuwa ni mtunza vifaa wa timu, lakini ni moja kati ya wafanyakazi wenye mapenzi ya dhati na timu hii, na amekuwa mfanyakazi mtiifu kwa muda mrefu tangu akihudumu ndani ya Fountain Gate Princess, na kipindi chote hicho ameibuka kuwa ni kipenzi cha wachezaji wote na viongozi. Bambucha alisema kwa kujiamini kuwa timu tunayo na wapinzani wataisoma namba, iwe wanataka au hawataki, kwa kuwa usajili uliofanyika ni wa kiwango cha juu.
Ehe.
Mwaka huu sio mwaka huu hatubahatishi. Simu tunabamiza wote.
Kila mtu anapigwa.
Ah, kwanza watapigwa hapa.
Utaki mchezo. Nini kinakupa jeuri Bambucha?
Unaona mashine hizo. Mjomba. Mjomba wewe huoni rafiki yangu? Eh? Ah, mashine hizo mjomba. Kama wewe ni kocha hapo unampanga nani? Unaachana nani? Shamba limeiva baba. Hapa waje TP Mazembe.
Na kwa kawaida popote ambapo Fountain Gate FC tunapita, basi ni lazima tuache alama na kugusa maisha ya watu tofauti, na hata wakati tupo Morogoro tuliacha alama ya upendo kwenye maisha ya kijana huyu muuza mayai. Kwa kawaida kijana huyu alikuwa anatumia masaa zaidi ya 10 kwa siku kumaliza tray 2 za mayai ambayo ni sawa na mayai 60, lakini kwa ujio wa Fountain Gate FC mkoani Morogoro ulirahisisha pakubwa biashara ya kijana huyu, kwani mwanzo wachezaji walimtazama kama mfanyabiashara wa kawaida tu na sio familia. Lakini taratibu wakaanza kutengeneza mahusiano mazuri na kugeuka kama familia, kwani kutoka kuuza tray 2 za mayai kwa masaa zaidi ya 10 hadi kutumia masaa 2 tu kumaliza mayai yote, tena akiwa amekaa sehemu moja. Hii ilikuwa ni zaidi ya upendo kutoka Fountain Gate kwenda kwa kijana huyu, na ni jambo ambalo limeacha alama kubwa kwenye maisha yake. Kwani hata siku ya mwisho sisi kuwepo Morogoro alionyesha ni kwa namna gani amejawa na huzuni kwa kushuhudia watu waliomuonesha upendo na kununua biashara yake wakiondoka.
Nilikuwa najisikia vizuri nilivyokuwa hapa nafanya mazoezi na nilikuwa najisikia vizuri sana. Sasa hivi naondoka. Na Mungu akipenda tutakuja kuonana tena.
Biashara ilikuwa nzuri eh?
Ilikuwa nzuri sana.
Ah, poa mdogo wangu.
Baada ya kukaa ndani ya mji wa Morogoro kwa siku 26, hatimaye management na benchi la ufundi walikubaliana kwa pamoja kuwa tunapaswa kurejea nyumbani Babati kwa ajili ya mipango iliyopo mbele yetu. Mipango yenyewe ikiwa ni mashindano maalumu ya kimataifa ya kujiandaa na msimu mpya ambayo yamepewa jina la Tanzanite Pre-Season International Tournament, pamoja na mechi za kwanza za ligi kuu kwa msimu wa 2025-26. Meneja wa timu yetu za Mfuko Elias aligusia kwa uchache siku 26 zilikuwa ni za namna gani kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla wake.
Ilikuwa ni nzuri, maandalizi yetu yamekwenda vizuri na nadhani kuna kitu ambacho benchi limekiona. Kwa hiyo watu watarajie kuona timu yetu iko vizuri tofauti na watu wanavyodhania. Kwa hiyo kikubwa sisi tunajua tunachokitengeneza hapa kiwanjani na wachezaji wetu, kile ambacho mwalimu anawapa wachezaji wanapokea. Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki wetu na wapenzi wetu wa Fountain Gate wategemee kitu kizuri kutoka kwa timu yao, lakini wasiwe wanasikiza maneno ya watu kwamba timu hatuioni, timu haitaka. Hamna, timu ipo, wataiona. Tunakwenda kwenye mashindano ambayo sisi kama klabu ndio tumeandaa, wataona, watajionea wenyewe. Sasa hivi hatuna mengi ya kuzungumza zaidi ya kuandaa timu kiwanjani.
Mrudi kwao sio mtumwa na hakuna mahala pazuri kama nyumbani. Na hatimaye vijana walirejea nyumbani tayari kwa maandalizi ya Tanzanite Pre-Season International Tournament ambayo ilianza kutimua vumbi wikendi iliyopita, na mpaka kufikia leo Jumanne mechi 6 zimeshachezwa ndani ya Tanzanite kwa raha. Na undani wa mashindano haya utayapata kwenye kipindi maalum kitakachoruka wiki ijayo, na usipange kukosa kabisa.